Hivi unanichukuliaje katika mahusiano yetu? Kwa sababu haiwezekani mimi na wewe tuna muda sasa, ila kila nikikwambia kuhusu swala la ndoa unakuwa mkali. Yaani nashindwa kuelewa mimi na wewe tunaishije. Kwa hiyo tutaendelea kuwa hivi na mahusiano ya vichochoroni kila siku?
Zuu, nakupenda sana, lakini katika mahusiano mwanamke na mwanamume, mwanamke ana nafasi kubwa sana kumshawishi mwanaume katika kuingia katika ndoa, lakini kuna vitu mimi naviona kwako bado haviko sawa. Nisamehe, lakini katika haya nitakayokuambia, maana sina lengo la kukudharau au sio kama sikupendi, hapana, ila ifike muda tuambiane tu ukweli. Zuu, umekuwa mtu wa starehe sana, umekuwa mtu wa klabu, umekuwa mtu wa birthday moja kwa moja, sherehe hata ikiwa ndogo kwako wewe kubwa. Unajua mimi kazi zangu nazofanya, lakini hata siku kuniuliza habari za kazini, habari za kazi, naingiza bei gani, kiasi gani tuweke, kiasi gani tutumie nini. Umekuwa sio mwanamke wa hivyo. Sasa mimi maswali mengi najiuliza kwamba bado tupo kwenye mahusiano ndo kama hivi. Je, tukiingia kwenye ndoa, siku nikwambia usiende klabu na kipindi hichi tupo kwenye mahusiano unaenda, utanielewa? Kwa hiyo kuna vitu tuviache kwanza kipindi tupo kwenye mahusiano, ili hata tukiingia kwenye ndoa iwe nyepesi tu.
Ila kama ulikuwa unajua hivyo vitu, kwa nini hukuniambia tangu zamani?
Niliamini katika muda, yaani niliamini muda ukifika basi kila kitu kitakuwa sawa. Kama leo hii umethubutu kunitamkia vitu kama hivyo, basi naamini umepevuka kimwili na kifikra pia. Sasa unaweza kuwa mke wa mtu, si umenielewa? Kama nini upo tayari kukiacha?
Yote ulivyoongea.
Zuu, nakupenda.